Toka kusikiliza homilia iliyotolewa na Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na basi hivi punde tutaanza madhehebu ya kupewa daraja ya uaskofu, na yuko Padre Dominic Mavula, yeye atatuongoza, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania, atatuongoza katika madhehebu haya kutoa maelezo yale ambayo wakati mwingine yanatutatisha.
Basi bwana, hiyo itosha.
Basi yeye Padre Dominic Mavula atatuko kuwa akizungumza na wewe mara kwa mara ili yale ambayo huyafahamu kwa kina basi uyafahamu.
Kuna watu Kidogo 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 kidogo. Hebu kidogo. Ndio. Nyanyuka, nyanyuka. Nenda nyuma. Na ile upande ule.
Baada ya wimbo wa Roho Mtakatifu, askofu kiongozi, mweka wakfu na maaskofu waweka wakfu wanakaribia mahali palipoandaliwa tayari kwa madhehebu ya kuwekwa wakfu. Sehemu inayofuata sasa ni kutambulishwa kwa mteule kwa askofu kiongozi na hati ya uteuzi kutoka kwa Baba Mtakatifu. Mteule anasindikizwa na mapadi wawili, askofu kiongozi.
Baba mheshimiwa sana, kanisa la Tanga linaomba umweke Padre Thomas John Kiangio katika daraja takatifu la uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo tunayo.
Na isomwe.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, inaposomwa hiyo hati toka Baba Mtakatifu, tafsiri yake ni kuhalalisha uteuzi wa mteule Padri Thomas John Kiangio, kwamba kweli uteuzi wake ni halali na uthibitisho wake ndio unatokana na kusomwa kwa hiyo hati. Maaskofu mweka wakfu kiongozi atasikiliza kwa niaba ya maaskofu wengine pamoja na halaiki yote.
Franciscus Episcopus, Servus Servorum Dei, dilecto filio Thome Ioanni Kiangio, e clero dioecesis Tangaensis, ibidem ac tenus administratori diocesano, eiusdem sedis constituto episcopo, salutem et benedictionem. Sacramenta ordinantur ad sanctificationem hominum, ad edificationem corporis Christi, ad cultum denique Deo reddendum, secundum Sacrosanctum Concilium quinquagesima nona. Que quidem non nisi per manus episcoporum deindeque presbyterorum ad populum perveniunt. Consci huius officii, congruos viros querimus ad una nobiscum sponsam Domini tuum gubernandam, tum divina gratia beatificandam. Cum autem sedis Tangaensis post obitum venerabilis fratris Antonii Matthie Banzi vacans evenerit, cupimus ei novum praesulem paterne preficere. Ideo, circumstantiis consideratis, ad hoc munus obeundum te nempe eligimus, dilecte fili, qui validis dotibus Christianis et potissimum sacerdotalibus nobis pollere videris. Itaque, dicasterio pro evangelizatione suadente, te nominamus episcopum Tangaensem. Omnibus debitis datis iuribus congruusque impositis obligationibus, secundum regulas codicis iuris canonici. Quod tuam ordinationem episcopalem Eam ubi vis extra urbem Romam a quolibet catholico episcopo libenter permittimus tibi suscipere. Sed antea ecclesiasticis normis disponentibus necesse est ut fidei professionem rite publice profitearis itidemque ius iurandum fidelitatis erga nos nostrosque hac in sede successores prestes. Denique te hortamur, dilecte fili, ut ardenti corde populum Dei pascas, semet ipsum omniaque negotia committens intercessioni Beatissimae Mariae Virginis, eisque sponsi Sancti Ioseph, ita ut tibi abundantiam gratiae ad simplici corde famulandam Domino eiusque ecclesiae exposcant. Datum Romae, Laterani, die septimo mensis Iunii, anno Domini 2023, Pontificatus nostri undecimo. Subsignatus Francisco.
Tumshukuru Mungu, hati imesomwa kwa lugha ya Kilatini na Balozi Baba Mtakatifu wa Tanzania Askofu Mkuu Angelo Accattino.
Baada ya hati hiyo chini, sasa itasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa mwana mpendwa sana Thomas John Kiangio, padri wa jimbo la Tanga na mpaka sasa msimamizi na askofu mteule wa jimbo hilo, salamu na baraka.
Sasa inasomwa kwa lugha ya Kiswahili na Padre Chesco Msaga, naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania.
Lengo la sakramenti ni kuwatakatifuza watu, kuujenga mwili wa Kristo na mwisho kumpa Mungu ibada stahiki. Sakramenti hizo haziwezi kuwafikia watu isipokuwa kupitia mikono ya maaskofu na baadaye mapadre. Tukitambua jukumu hili, daima tumetafuta watu wa kufaa kuongoza na kutakatifuza pamoja nasi kanisa aliye mchumba wa Kristo. Wakati kiti cha jimbo la Tanga kilipokuwa wazi baada ya kifo cha mkumbukwa ndugu yetu Anthony Matias Banzi, tulitamani sana katika roho ya ubaba kumweka askofu mpya. Kwa hiyo tukizingatia mazingira yote hayo, tumekuona wewe mwana mpendwa sana kuwa hakika umepambwa na fadhila kuu za Kikristo na hasa za kipadre. Hivyo, kwa ushauri wa dikastero ya uinjilishaji, tunakutaja wewe kuwa askofu wa jimbo la Tanga, tukikupatia haki na wajibu zote zinazoendana na majukumu unayopewa kadiri ya masharti yaliyo katika mkusanyiko wa sheria kanoni za kanisa. Kuhusu kupewa daraja ya uaskofu, tunakuruhusu wewe mwenyewe kwenda popote nje ya jiji la Roma kwa askofu yeyote Mkatoliki aliye tayari. Lakini kabla inakupasa kupanga kadiri ya taratibu za kanisa mahali ili uweze kukiri kanuni ya imani katika ibada hadharani kwa kula kiapo cha uaminifu wako kwetu na kwa hiki kiti cha mwandamizi wa Petro. Mwisho, tunakusihi wewe mwana mpendwa sana, uwachunge watu wa Mungu kwa moyo mkunjufu, ukijikabidhi wewe mwenyewe na shughuli zako zote kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mchumba wake Yosefu, ili ujaliwe neema tele za kumtumikia Bwana na kanisa lake kwa moyo mnyenyekevu. Imetolewa Laterano, Roma, siku ya 7 ya mwezi Juni, mwaka wa Bwana wa 2023, katika mwaka wa 11 wa upapa wetu, Papa Francisco.
Wote tuitike tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Baada ya kusoma kwa hati hiyo, askofu mtoa daraja Anatoa homilia kwa watu wote wa Mungu kuhusu daraja la uaskofu na wajibu wake kwa taifa la Mungu.
Ndugu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume 12 ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume nao waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono, paji ambalo walikuwa wamelipokea kutoka kwa Kristo, na kwa tendo hilo kutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kusitawi hadi nyakati zetu. Katika nafsi yako, askofu anayezungukwa na mapadri wake, yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anaongezea mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe anawaongoza ninyi katika hija ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya kweli na huduma ya Roho Mtakatifu na haya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye na mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Nawe ndugu yetu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechaguliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala sio adhama, na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na hatimaye katika sala na kujitoa sadaka, usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa.
Umeteuliwa na Baba ili uliongoze familia yake. Basi mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo wake, nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote anaokukabidhi Mungu kwa upendo wa kibaba na wa kindugu. Kwanza mapadre na mashemasi ambao ni washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka, maana wao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika kabisa na urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye ulitunze kundi zima ambalo Roho Mtakatifu amekuweka ulisimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe u sura yake, na kwa jina la Mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa kwa jina la Roho Mtakatifu ambaye huhuisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifu wetu.
Sasa baada ya homilia inafuata sehemu ya ahadi ya mteule. Mteule peke yake huinuka na kusimama mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu ambaye anamhoji kwa maneno yafuatayo.
Mapokeo ya kale ya mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azma yake ya kuhifadhi Injili na kutekeleza utume wake. Basi ndugu yetu mpendwa, je, wataka kuutimiza hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kukuwekea mikono yetu na kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Je, naomba huko mkae kimya mpaka tumalize. Je, wataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, wataka kuujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kuhudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadre na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Je, Wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Baada ya mahojiano hayo, ni sehemu ya litania ya watakatifu. Sasa maaskofu wanavua mitra na wote wanasimama. Askofu kiongozi mweka wakfu anasimama, amefumba mikono, anawaelekea watu na anasema, watumishi.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, tangu mwanzo wa madhehebu haya ilikuwa ni kuthibitisha utayari wa mteule katika kupokea majukumu hayo ndani ya kanisa. Sasa sehemu hiyo ya utayari wake imekwisha kwa kuthibitisha yeye mwenyewe baada ya kuhubiriwa. Sasa inafuata sehemu ya kanisa kuanza kumwombea mteule katika nia hiyo njema kupitia kwa kanisa la watakatifu washindi wa mbinguni na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaanza kumwombea kwa pamoja mteule.
Atakaposema maneno atakayosema yeye askofu mweka wakfu, ndipo mteule atajilaza chini, litania zitaimbwa, na kwa kuwa ni siku ya Dominika watu wote watasimama.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake amjalie huyu ndugu mteule wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Litania.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Takatifu Yohane Mbatizaji, Takatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, Takatifu Yakobo, Takatifu Tomaso, Takatifu Filipo, Takatifu Bartholomayo, Takatifu Matayo, Takatifu Simoni, Takatifu Tadei, Takatifu Matia, Takatifu Maria Magdalena, Takatifu Stefano, Takatifu Laurenti, Takatifu Ignasi wa Antiokia, Takatifu Agnesi, Takatifu Perpetua na Felista, Takatifu Gregori, Takatifu Agustino, Takatifu Atanasi, Takatifu Basili, Takatifu Martini, Takatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Takatifu Francisco Saveri, Takatifu Yohane Maria Vianney, Takatifu Katarina wa Siena, Takatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Takatifu Teresia wa Mtoto Yesu, utuombe. Watakatifu Karoli Na wenzake. Takatifu Antoni wa Padua, Takatifu Yosefina Bakhita, Takatifu Yohane wa 23, Takatifu Yohane Paulo wa Pili, Takatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Takatifu Paulo wa Sita, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rasoamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe Bwana katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu twakuomba utusikie, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu, upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Na mteule huyu Upende kumbariki na mteule huyu, upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi wenyewe na kutudumisha katika utumishi wako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Ee Bwana, sikiliza kwa wema maombi yetu, na unapomiminia huyu mtumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, umjalie na nguvu ya baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya litania hiyo na sala iliyofuata, sasa ni sehemu ya kuwekewa mikono na sala rasmi kumweka wakfu, kumwekea mikono. Askofu mteule anakwenda kupiga magoti mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu. Askofu kiongozi mweka wakfu akiwa amevaa mitra anaweka mikono yake juu ya kichwa cha askofu mteule bila kusema neno. Kisha maaskofu wote wanamwendea mteule wakifuatana mmoja mmoja na wanamwekea mikono bila kusema neno. Wakati tendo hilo linafanyika, kwa kuwa ni tendo la Roho Mtakatifu, wote hubaki kimya. Baada ya kumwekea mikono, maaskofu wanabaki wamesimama karibu na askofu kiongozi mweka wakfu mpaka mwisho wa sala ya kumweka wakfu mteule, hivi kwamba tendo hilo lipate kuonekana vizuri na waamini. Kisha askofu kiongozi mweka wakfu atachukua kitabu cha Injili mikononi mwa shemasi, akifungua na kukiweka juu ya kichwa cha mteule. Mteule akiwa amepiga magoti mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu, askofu kiongozi baadaye atakuwa mitra, wakiwepo karibu naye maaskofu wote waweka wakfu, nao hawa hawana mitra, na askofu kiongozi atafumbua mikono na ataendelea kusema sala kama atakavyoisoma. Karibu baba.
Mpendwa, Na usali pamoja katika adhimisho hili kama ilivyotangazwa. Tendo hili ni la kumwomba Roho Mtakatifu sasa ashuke katika kubariki madhehebu haya ya daraja ya uaskofu, na hapa tutakuwa kimya kabisa. Kwa hivyo mtuwie radhi, tusali pamoja kuomba Mungu Roho Mtakatifu ayafanye haya yaweze kutendeka. Tutakuwa kimya, mtuwie radhi, tupo katika ibada na adhimisho hilo la ukimya.
Sasa askofu mweka wakfu anachukua kitabu cha Injili mikononi mwa shemasi au padre na kukifungua na kukiweka juu ya kichwa cha mteule. Mashemasi au mapadi wawili wamesimama upande wa kulia na kushoto wa mteule na kushika kitabu cha Injili kikae juu ya kichwa chake hadi sala ya kumweka wakfu imalizike. Mteule atakuwa amepiga magoti mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu, na askofu kiongozi anavua mitra, wakiwemo karibu naye maaskofu wote waweka wakfu nao hawana mitra. Askofu kiongozi anafumbua mikono, anasema sala ya kumweka wakfu kwa sauti kubwa.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako, wewe uliwateua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala ukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa umiminie huyu mteule wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala uliyewapa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndio walisimika kanisa mahali pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kuchunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili aufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri, kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Tuitikie amina. Baada ya sala hiyo ya kumweka wakfu, mashemasi au mapadi wanaondoa kitabu cha Injili walichokishika kikae juu ya kichwa cha askofu mwekwa wakfu, na mmoja anakitunza mikononi mpaka kitakapokabidhiwa kwa mwekwa wakfu. Wote tunaketi. Askofu kiongozi mweka wakfu na maaskofu wengine wawekwa wakfu wanavaa mitra. Sehemu inayofuata ni kupakwa mafuta kichwani. Askofu kiongozi mweka wakfu atachukua kitambaa cha kitani, anachukua kutoka kwa padi kibweta cha Krisma takatifu na kumpaka mwekwa wakfu kichwani akiwa amepiga magoti mbele yake akisema.
Kadiri ya desturi ya maandiko matakatifu, baada ya sala ya kumwekwa wakfu, basi mteule sasa anapakwa mafuta, ishara ya kunyanyuliwa na kuwekwa kwa kiongozi ndani ya kanisa, kiongozi wa watu wa Mungu.
Mungu aliyewashirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, ye mwenyewe akumiminie mafuta matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Baada ya hapo, askofu kiongozi mweka wakfu atanawa mikono. Wakati askofu kiongozi mweka wakfu ananawa mikono, baadaye kwaya tutaalikwa kuimba wimbo wa kupakwa mafuta.
Umesikia kila mara mshereheshaji akimtaja askofu kiongozi mwekwa wakfu. Kadiri ya mafumbo ya madhehebu haya ya daraja katika ngazi ya uaskofu, tunakuwa na askofu kiongozi na maaskofu wawekwa wakfu wawili.
Kwaya karibuni.
Kwa hivyo katika adhimisho la leo, askofu kiongozi mweka wakfu ni Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na maaskofu wengine waweka wakfu ni Askofu Joseph Mlola na Askofu Titus Mdoe. Mafumbo hayo yanapofanyika ni kuingiza katika ule urika na katika namna ya mapokezano ya urika pia. Ukienda kufuata historia unaenda mwisho kabisa mpaka unamkuta Baba Mtakatifu Petro aliyekuwa halifa wa kwanza wa Kristo.
Mteule sasa anavikwa bireta au zucheto.
Pokea Injili na ulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sasa mteule anavikwa pete.
Madhehebu ya kuwekwa wakfu daraja ya askofu sasa ni sehemu ya kupokea alama za kiaskofu, na imeanza kwa mafumbo ya kupokea maandiko matakatifu, yeye akiwa kama katekista mkuu, mwalimu wa imani.
Pokea pete, alama ya uaminifu. Ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Kama ilivyoelezwa, amevikwa pete.
Sasa baada ya pete, mteule atavikwa mitra.
Pete ni mfungamano wake yeye na mama kanisa.
Askofu mpya sasa atavikwa mitra.
Na sasa anavikwa kofia. Kofia zipo mbili, kuna zuketo na mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kupokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Sasa askofu mpya atakabidhiwa bakora.
Pokea bakora ya kiaskofu, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu ili usimamie kanisa la Mungu.
Basi sasa inafuata sehemu ya kuketishwa kitini. Wote tusimame. Askofu kiongozi mweka wakfu anamwalika askofu mpya akikalie kiti kikuu, naye askofu kiongozi anaketi kuume kwake, askofu kiongozi akiwa kuume kwake. Wakati huo huo wa kitendo hiki antifonia ifuatayo: enendeni ulimwenguni mote.
Mpendwa unaosali nasi, shangwe hizo ni baada ya mteule kuketishwa kwenye kiti cha kiaskofu akiwa ameshika bakora ya kichungaji na akiwa amevikwa taji mitra katika namna ya kuainishwa utakatifu ndio ung'are katika madaraka yake.
Kwaya. Kwaya. Kwaya.